Kweli mambo sio mazuri na alama zote zinaonyesha ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kuja. Lakini atakuja kukamata nani? Atakuja kukamata watakatifu, wale wenye wanajitakasa, wale wenye wanatembea katika mapenzi yake, ni hao ndio wataenda pamoja na Bwana. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kuzungumuza ingine teme ngumu sana tena ya mzuri kabisa kwa Mkristo, kwa sababu hii ndio chanjo ya kwenda mbinguni. Inasema ya kwamba maisha matakatifu. Haleluya!
Amen.
Hii ndio tunaenda kuzungumza siku ya leo, maisha matakatifu. Kama unasikia utakatifu, utakatifu maana yake nini? Utakatifu ni kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu ama kuwekwa tayari ili Mungu apate kukutumikisha. Ile ndio utakatifu, yaani kuwa tayari, kuwekwa tayari ili Mungu akutumikishe. Ile ndio utakatifu, ndio maana ya utakatifu. Yaani yule mtu mwenyewe anaitwa ni mtakatifu ni mwenye iko tayari Mungu apate kumtumikisha. Kuwekwa wakfu, kuwekwa tayari, kuhakikishwa ili Mungu apate kukutumikisha. Ile ndio maana ya utakatifu. Na hii ni swali moja ya maana ya kwanza yenye inaweza tuma mwanadamu aite kumuona Mungu. Hii tu. Matendo mazuri, miujiza, sijui ufanye hivi na hivi, vile vyote haviwezi tuma unaenda mbinguni. Hata uhamishe milima, hata uimbe mpaka jua zishuke, hata uombe mpaka sijue bahari zikauke, hili haitatuma ya kwamba ulikausha bahari uende mbinguni. Mbinguni kutaenda watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni swali kubwa sana na ni swali ya kwanza katika maisha ya wenye wataenda wapi? Mbinguni. Hapana Wakristo wote. Kwa wenye wataenda wapi? Mbinguni. Swali ya utakatifu. Katika Mathayo 5:8 inasema ya kwamba heri wenye moyo safi, ni hao ndio watamuona nani? Mungu. Hao tu wenye moyo safi. Mungu anatumika na wale tu wenye kuwa na moyo safi, kwa sababu hao ndio watazungumza na Mungu, hao ndio watanongoneza na Mungu, hao ndio Mungu atapatia program. Maandiko inaenda mbali tena, inasema ya kwamba hakuna kitu kitaweza kupita, hakuna jambo inaweza kuonekana ndani ya mwingine na mengineo bila haibie siri wa nani? Watakatifu wake. Sio kila mtu. Kwa hiyo utakatifu unahitajika katika huduma zetu ndani ya kanisa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ya, mkisema amina maana yake ni kweli liko hivyo. Sasa nikisema haleluya, we kama liko kweli sema hapana, haleluya, hapana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo. Tunazungumza juu ya utakatifu. Sasa tunasema Mungu wetu ni nani? Mungu wetu ni mtakatifu. Ye utakatifu wake hautafutike. Utakatifu wa Mungu hautafutike kwa sababu kacha yake ama kuwa kwake ama nafsi yake kuu ama sifa yake kuu ni utakatifu. Yeye ni mtakatifu tu, mtakatifu, mtakatifu. Na gisi yeye ni mtakatifu, anaongea na watakatifu. Haleluya.
Amen.
Anaongea na watakatifu. Lakini sisi utakatifu wetu tunaupata wapi? Sisi tunageuka kuwa watakatifu baada Ya kuweza kumwamini Yesu Kristo. Hapo ndipo tunapata utakatifu. Ile turu yako ya kwanza tu unamwamini Yesu. Nasema mimi namwamini Yesu, naacha wizi, naacha uasherati, naacha uchawi, naacha uongo, naacha usutwa. Mimi nakuja mbele za Bwana ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ile ile saa tu nasema pale, unapita unakuwa mtakatifu. Mnisikie mzuri. Hiyo siku nasema tu hiyo, ulisema hiyo neno, mimi namwamini Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Unasema vyote venye ulikuwa unafanya vibaya, hapana kuvichika. Kuna mwingine mwenye anauanaka anasema leo sikuwana, nilichinja kuku ya watu na japo aliua mtu. Sema ukweli mbele, kwa sababu Mungu anakuchunguza na anakujua. Unasema, unasema, unasema. Pamoja na hiyo, huyo mtumishi anasema basi umwambie shetani, tangu leo mimi nakuacha, nakuaga na vitu vyako, mimi nakuwa wa Yesu. Tangu leo Yesu tawala maisha yangu. Wanakuombea pale hapo hapo, siku ya kwanza unakuwa mtakatifu. Haleluya. Na jambo hili ni jambo kubwa sana, na ndio maana unaona mtu kwa leo ni mhubiri lakini ni msharati, ni mwimbaji lakini ni mongo, ni mwombaji lakini ni mchawi. Kwa sababu gani? Alijiingiza mkundi mkondoo za Mungu na japo hajakiri. Alikuwa hajakiri ile wakati wa kwanza. Yetu alifata tu ukumbo, sasa baba baba anaendaka, lakini kule anafanya mambo ya ajabu yenye hakwenda kukiri mbele. Na huyo mtu wanamkaribisha, anaanza kazi ya Mungu kweli, na unaona kabisa kazi ya Mungu inaenda, lakini anafanya hiyo kazi ya Mungu, lakini kama alikuwa mwizi anaendelea kuwa mwizi. Kwa sababu gani? Hakuweza kukiri. Hiyo ni jambo la muhimu sana, yenyewe haiko kila mtu anaweza kufafanuliwa hiyo. Ukiona mtu anafanya kazi ya Mungu na ngali makosa, ule mtu hakuenda hiyo turu ya kwanza kwenda kukiri maisha yake. Haleluya. Kwa hiyo wakati ngaliki, kama unaona kama we unafanya kazi ya Mungu kweli, lakini kuna kitu kabaya kenye kangalika na kusonga hakaishi, tafuta mtumishi wa Mungu. Sema mimi pamoja na utumishi wangu nafanyaka, lakini kuna kitu yenye inanishinda kabisa. Nilishakafunga mwenyewe, nilishakamwambia Mungu, lakini haitoki. Unalomba maombi ya toba, ile ile siku itapita na kimbia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni jambo yenye kapitali. Usitishwe na mtu mwenye atalalamika hapa mpaka milima na nani. Ule baba akihubiri hivi, unasikia nywele inatetemeka kabisa. Kama huko nyuma angaliki msharati, huyo mtu hakupita kule katika maombi ya toba, hakupita. Usijali juu ni mchungaji, hakupita kule. Yule mama angali mongo, angali anachonganishana, hakupita kule kutoba. Kama wewe uko hivyo, wakati ngaliki Yesu yuko nakuja, ona mtumishi, sema mimi natumikaka kweli na sichelewaki na mimi nafanyaka kabisa, lakini ka kitu fulani kangali kananitesa. Hiyo njoo kutafuta kuishi maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani sisi tunageuza kuwa watakatifu ile turu ya kwanza kwa kuweza kumwamini Yesu Kristo na kukiri makosa yetu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba katika Isaya 1:18, Isaya 1:18 inasema ya kwamba, screen yetu iko pale. Ndiyo, inasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Yaani siku ya kwanza unakiri ya kwamba mimi nilikuwa hivi. Haimaanishi zambi, uzito ya zambi ulifanyaka, hata uliwaka watu milioni. Ile siku Mungu anavuta zote. Haleluya. Haimaanishi ulilalaka na wanaume ngapi, haimaanishi unafanyaka nini. Ile siku Mungu anavuta vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Zijapokuwa nyekundu damu zinakuwa rouge, yani zinapita mpaka ile siku zitakuwa nyeupe. Zitakuwa nyeupe. Haleluya. Hiyo ni Maisha Matakatifu. Kutubu, kukiri. Ndio unapofanya hivyo, sio tu naishia pale, yani unaacha. Kutubu maana yake nilitubu naacha. Basi kukumbushe gisi wengine wanakumbushanaka, bibi na bwana anamwambia nisamee, ndio nakusamee. Kisha siku tatu anafuata tena vile, nisamee. Wewe utakuwa unalomba lomba msamaha kila saa. Jana tena uniambia tena nisamee. Kutubu yani kuacha, usirudi tena. Amen. Hiyo hiyo neno Isaya 44 makumi na mstari wake 22 nasema ya kwamba nimeyafuta makosa yako kama wingu nzito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Haleluya. Wakati unapokuja mbele za Mungu, unatubu mbele za Mungu, yeye anakurudilia. Anavuta hizo dhambi zilikuwa kama mawingu, anazivuta. Zilikuwa nyeusi kule yule kama mawingu, alizivuta. Mungu anakurudilia tena na unakuwa mtu wake, unakuwa mtumishi wake, unakuwa chombo chake chenye kuwa na maana. Haleluya. Kwa sababu kuna kuwa machombo nyingi, lakini kuna kuwa na chombo zenye kuwa na maana. Ni zile zile zinamuogopa Mungu, zile zile zinatumika katika utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Je, wakati unapokiri hivyo ama wakati unapotubu utabakia hivyo hivyo? Hapana. Utakaso ni tendo, ni verbe continue, ni verbe, ni tendo kuendelea. Utakaso unaendelea, hauishie pale pale. Unaendelea mpaka wapi? Mpaka miaka mingapi? Hapana, unaendelea mpaka kufa kwako. Haleluya. Utakaso ni maisha ya Mkristo unaishi nayo ungaliki hapa duniani, haujatoka mwili mpaka siku utatoka mwili. Kwa sababu Yesu wetu atakapokuja atakutana ni wale watakatifu. Kama utakuwa uko hai, utabadilishwa na kuvaa mwili mpya, na wale wenyewe wamekwisha kufariki watafufuliwa wakivaa mwili mpya. Watakatifu tu kwanza ndio watafufuliwa. Watakatifu tu kwanza ndio watabadilishwa mwili na kwenda kumlaki Bwana hewani paradiso. Haleluya. Ni jambo la maana sana utakatifu. Maandiko yanasema kufanya kazi yetu, kujitosha yetu mbele za Mungu haitatufikisha mbinguni. Kulalamika sana, kamata na mikro 50 wende muvile. Yesu anakupenda, Jesus love you, Jesus is the way, Jesus. Sawa, ni mzuri. Pamoja na hiyo, kwanza identite yako utakatifu. Kwa sababu bila hivyo maandiko yanasema ya kwamba unafanya kazi ya bure.
Wenyewe siku hiyo wanafika kwenye mlango wanasema, Bwana Bwana, kwa jina lako tulitosha mapepo, kwa jina lako tulikuwa tunakesha siku zote, Baba tufungulie. Lakini sauti ya huzuni itatoka mule kusema kwamba ondokeni, siwajui ninyi mfanyao maovu. Unajiuliza maovu gani nilikuwa nafanya wandugu, mbona sikuwa nachelewa? Utakatifu. Haleluya. Tuishi wa ndugu maisha matakatifu. Hiyo njo maisha ya Mkristo. Tena usiangalie wengine, wengine hawakukuja, wengine bili ni vyao, kila mtu mzigo wake mwenyewe. Mwambie mtu tu Yesu anakupenda na Yesu anataka ukue hivi na hivi, basi achia pale, ndio problem yako inaisha. Mengine najua Mungu uko wewe, kamata nafsi yako, enendana pamoja na Mungu. Fata utakatifu katika huduma yako, inatosha mbele za Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake ya 2 mstari wa 19 inasema ya kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Mwenye muhuri huu, mwenye kashe hii, msingi ya Mungu yenye kuwa na kashe inasimama ikisema hivi ya kwamba Bwana anawajua walio wake. Haleluya. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache nini? Aache uovu. Hiyo ni muhuri, kashe yenye Bwana anajua, anajua mimi najua walio wangu kabisa. Lakini kila atakayelitaja jina langu na aache maovu. Kwani jina langu ni takatifu, na wenye watalitaja sherti wajitakase, ili neno lile liwe na nguvu katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu mwenye unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, we mwenyewe haujakiri mpaka leo, dhambi zingaliki zinakusumbua. Huko Mkristo, huko mtumishi, lakini kuna dhambi yenyewe kabisa wewe peke unasema aka moya siyue nililogewaka ni nini? Mbona najaribu, najaribu. Angalia kama ulifanya kwanza hiyo maombi ya toba. Angalia tena, uende mbele ya mtumishi umwambie hivyo hivyo, mimi nakalaka mwizi, hii bwizi haishake kukazi, manake simu za watu niko na iba iba, najaribu kuacha lakini wapi? Sema kwenye kinywa chako. Tuombe Mungu, ile siku utaona vitaisha. Utaendelea kuishi sasa maisha matakatifu katika kazi ya Mungu. Na hiyo ndio maandiko yanasema Mungu atapita na kujua, najua walio wake, na wale walio wake wanamjua. Hiyo ni muhuri. Wewe mwenyewe unataja jina la Bwana kila wakati, uache nini? Maovu. Hiyo ndio msingi ya Ukristo, hiyo ndio msingi ya ulokole. Msingi ya ulokole sio watu wengi, msingi ya ulokole sio kukusanyisha watu miujiza, msingi ya ulokole sio kutabiria, msingi ya ulokole vile vyote wale wote watapiga kumulango, Bwana Bwana, tulikuwa tunatabiria mtu ataenda Ulaya, toka sikujui, kwa sababu wewe ulikuwa mtenda maovu. Utakaso wewe ulitia pembeni, ukafata masifa ya dunia. Wakusifie wenjo profete Kabambi mdunia, wenjo pastere Kabambi mwenye unajulikana na Trump, wenjo mwenyewe, wenjo maki ukifika watu sasa wewe vyako vya dunia vile pokea vya dunia, acha wenyewe walijitakasa waende kupokea vyao. Haleluya.
Ni jambo la kuendelea utakaso. Ni sherti tujitakase. Bila kutakaswa hatuwezi kumuona Mungu. Yohana naye akawaona katika hiyo barua yake ya kwanza ya Yohana, barua ya kwanza ya Yohana mstari wake wa 5 na 18 nasema ya kwamba tunafahamu kuwa kila aliyezaliwa na Mungu haendelei kutenda dhambi, kwa sababu mwana wa Mungu humlinda na yule mwovu hawezi kumgusa. Haleluya.
Amen.
Wale wenye Mungu anawajua, wale wenye wanatembea katika utakatifu, shetani hawezi kuwagusa, kwa sababu hao ni watu wenye wanawaka ndani yao kuna moto katika hali ya kiroho. Unatamletea vitu wa zambi zambi, utapata kabisa ya kuenea katika maisha yako, utapata jiwe yenyewe na kustahili, kwa sababu wale wanalindwa na Mungu. Dhambi hawezi kuwagusa. Utawategea wapi? Maisha matakatifu. Yohana tena wakati alikuwa kwenye kisima cha Patmos akawaona. Kisoma katika Ufunuo 22:14 nasema ya kwamba heri wale wanaofua nguo zao wawe na amri kwenda mti wa uzima na kuingia katika mji kwa mlango yake. Wenye wataingia kwenye mlango wake ni wenye walifua nguo zao. Nguo zao ni roho zao, nguo zao ni tabia zao. Wenye tabia zao zilikuwa nzuri, zikimwogopa Mungu, zenye roho zao zilikuwa zinanyenyekea mbele za Mungu. Maandiko nasema sote tunatenda dhambi, hakuna mwenye haki hata mmoja, lakini watakatifu wako wenye wataenda mbinguni. Wenye akianguka kusekonde na hiyo sekonde anasema Baba nihurumie, Baba nitie tena katika kitabu chako cha uzima. Hachungi mpaka mchana, kwa sababu yeye anajua ya kwamba sani sawa wanawake anaweza kuja. Watakatifu wako. Amen.
Amen.
Kweli hatuko wa malaika, tunakuwa na wabibi na wababa na wamama nyumbani na wababa nyumbani na watoto na wanani, wanaweza kutukwaza. Hiyo ni kweli, tuko na mwili. Lakini mwenye neno tunasema Bwana anajua walio wake, hawezi bakia na kinyongo tangia asubuhi mpaka jioni, hawezi. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba jua isichomoke na kuingia ungali na nongo na mwingine, kwa sababu anajua ya kwamba saa ni saa mtu anaweza kuondoka. Kwa wale wenyewe wanaishi maisha matakatifu hawabaki yake na nongo na mtu. Ndugu, niliona nilienda kinyume ya mapenzi yako, nisamehe. Anasikia roho yake tena narudi vizuri. Baba unisamehe, nilikwaza wakati nilifanya hivi na hivi. Anasikia tena roho yake. Yaani ni mtu mwenyewe hataki kabisa kuishi katika maisha isiyokuwa matakatifu. Wale njo Mungu amekusha kutia muhuri juu yao. Mungu anawajua, nao wanamjua Mungu, kwa sababu makosa yanapokuwa wanajitenga nayo, hawataki wadumu ndani na wasilale nayo. Haleluya. Na kama vinakurudilia rudilia, tafuta mtumishi, haujatoka katika mwili. Hii ni vitu kapitale sana, ni vitu ya muhimu katika maisha ya Mkristo.
Utaendelea kufanyia Mungu miaka 50, itakuwa ni historia tu. Mimi niliokoka ni leo mie depuis 1945, lakini angaliki tu mchawi, lakini angaliki tu mlevi, lakini angaliki tu hivi na hivi. Hakuenda kukiri. Na watu sawa wale ndio watagonga siku. Katika macho ya binadamu utamuona ule ni mama ni mtumishi, ule baba ni mtumishi, ule kaka ni mtumishi. Lakini Mungu mwenyewe anachunguza roho, anasema Baba, siku gani Roho Mtakatifu mtembelee huyu mtu aone gisi ko naenda, asisumbukie bure. Ni mambo mengi amekwisha kupoteza wakati wake, pesa yake, sijue nini yake, alilala tanjala siku 5 yuko nafunga. Sasa huyu mtu abakie leo, mtembelee mtu. Maisha matakatifu ni ile tu itatuma tunamuona Mungu. Kwa hiyo ndugu mwenye uko hapa, tuishi maisha matakatifu, tutakaswe na Bwana, tuombe msamaha tunapokosea, tusilale na nongo na mtu, tuwe na ushuhuda mzuri na wengine wote, tutafute amani na watu wote. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu, na Mungu anajua wale wenyewe wanaishi katika hali hiyo ya utakaso, kwa sababu wale ndio watakuwa wa kwanza kwenda kunyakuliwa na kuishi maisha ya raha hapo hewani paradiso. Na Mungu wetu awabariki.